Wanatuambia ahlul ilm min ahli sunnati wal jamaa kwamba manhaju ahli sunnati wal jamaa huwa dinu llahi alhaq wa huwa alislamu sahih. Mfumo wanaokwenda nao wale wenye kuitwa ahlu sunnati wal jamaa, yani watu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kufuata jamaa. Jamaa wanaokusudiwa hapa ni as-salafu salih, na wa mwanzo kabisa wenye kuingia hapo ni as-sahabatu radhiyallahu ta'ala anhum. Sasa ni watu wa sunna na jamaa, yani watu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ahlu sunna wamekuwa na majina mengi yakiashiria wasifu huu huu wa kumwandama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanaitwa ahlus sunnati wal jamaa, lakini pia wanaitwa ahlul hadith, lakini pia wanaitwa ahlul athar, lakini pia wanaitwa alfirqatu najia, lakini pia wanaitwa at-taifatu almansura, lakini pia wanaitwa alghuraba, lakini pia wanaitwa as-salafiyun. Ndio hao hao, ikhtalafat al-asma wal musamma wahid, ni majina tu ya kuwapambanua na watu wa bid'a kulingana na zama walizoishi ahlus sunna. Majina yametofautiana, lakini mwenye kuitwa ni huyo huyo mmoja. Ni watu wa kumuandama Mtume alayhi salam na masahaba zake na wale waliofuata njia ya masahaba. Sasa manhaji ya ahlus sunna wal jamaa tunaambiwa kwamba ndiyo dini ya Uislamu na ndiyo Uislamu sahihi na ndiyo Uislamu wa haki. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi ta'ala alayhi amenukuliwa akizungumza maneno juu ya jambo hili. Maneno yake yamekuja kwenye Majmuu al-Fatawa juzuu ya 3 sahifa ya 159. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, alikuwa kwenye siyaq ya kuwazungumzia ahlus sunnati wal jamaa, akasema wa tariqatuhum, ay ahlus sunnah, wa tariqatuhum hiya dinu al-islam al-haq alladhi ba'atha Allah bihi Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakin lamma akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam anna ummatahu sataftariqu ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida wa hiya al-jama'a, sara al-mutamassikuna bil-islam al-mahdhi al-khalis yani ash-shawb hum ahla as-sunnati wal-jama'a. Anasema rahimahullahu ta'ala, na njia yao hao ahlu sunna wal jamaa ndiyo dini ya Uislamu iliyo ya haki, Uislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuja na Uislamu huo. Kisha anasema rahimahullahu ta'ala, lakini pale alipoelezea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba umma wake utagawanyika katika makundi 73, inaitwa hadithu al-iftiraq, kwamba umma wake utagawanyika katika makundi 73, na umma hapa ni ummatul ijaba, ni ule umma uliomkubalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ulinganizi wake. Umma huo utagawanyika makundi 73. Mtume alayhi salam akasema makundi yote yatakwenda motoni isipokuwa moja, kwa maana makundi 72 ni ya motoni na kundi moja litasalimika. Sheikh al-Islam anasema wa hiya al-jamaa, hilo kundi moja ambalo litasalimika ni al-jamaa. Alipoyazungumza haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Sheikh al-Islam anasema sasa wakawa wale walioshikamana na Uislamu uliombichi kabisa, Uislamu halisi ambao umesafishwa kutokana na takataka na nongo zote, walioshikamana na Uislamu huo ni ahlus sunnati wal jamaa, ni watu wa sunna na jamaa. Kwa maana kwa maneno haya ya Sheikh al-Islam Wasiokuwa ahlus sunna wal jamaa wana Uislamu wenye taka, Uislamu wao una nongo. Aliyo nje ya manhaji hii hayuko safi, ana mambo ambayo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hauja kuja nayo. Na huyu ni mwanachuoni mkubwa katika umma wa Kiislamu na anafahamika nafasi yake. Idhan, kwa maneno haya sasa tunafahamu kwamba al-Islamu as-sahih wal khairu al-qawim, Uislamu sahihi na ile kheri inayotakiwa ipo katika kuifuata manhaj ya ahli sunnati wal jamaa. Al-khairiyya wal fadila kulluha fi hadha al-manhaj al-haq. Khairi, fadila zote zimejazwa katika manhaji ya haq, manhaji hii ya ahli sunnati wal jamaa. Wa mimma yadullu ala khairiyati hadha almanhaj ma yali, miongoni mwa mambo ambayo kwa hakika ukisoma inakudhihirikia kwamba manhaji hii ni manhaji ya haq na ni manhaji ya khair, katika mambo ambayo yanaonyesha kheri na makana ya manhaji hii ni haya machache ambayo nimeyaorodhesha kwenye mengi ambayo ahlul ilmi wanayataja. Wanasema manhaju ahli sunnati wal jamaa huwa manhajun kamilun shamilun lijamii masalih al-ibad fi dinihim wa dunyahum. Wanatuambia ahlul ilm, manhaji ya ahli sunnati wal jamaa katika jambo lenye kuonyesha ni manhaji ya haki na imechota kheri zote. Hii ni manhaji iliyokamilika, ni manhaji iliyokusanya maslahi yote ya waja katika dini yao na katika dunia yao. Shika hicho kipengele, fahuwa manhajun kamilun shamilun lijamii masalih alibad fi dinihim wa dunyahum. Manhaji ya Ahlus Sunna ni manhaji iliyokamilika, iliyobeba na kukusanya maslahi yote ya waja kwenye dini yao na kwenye dunia yao, kwa maana ya kwamba hakuna jambo lenye maslaha ila limefunzwa katika manhaji hii na kubainishwa na kufafanuliwa. Kadhalika hakuna jambo lenye madhara kwa waja katika mambo ya dunia na mambo ya akhera isipokuwa limebainishwa. Na ndio ile aya katika Suratul Maida niliyoitanguliza inaashiria huko, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Dini yetu iko sawa, imekamilika. Kadhalika katika jambo lenye kuonyesha kwamba hii ni manhaji ya haki, wanasema ahlul ilm, fahuwa manhajun dhaminahu Allah subhanahu wa ta'ala wa wa'adahu bilbaqa. Hii ndiyo manhaji pekee ambayo imedhaminiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ameahidi kwamba itabaki na itadhihiri kwenye kila zama. Ahlus sunna wal jamaa wataendelea kuwepo kwenye kila zama, hata kama patakithiri uadui juu yao, watakuwa tu wanaongezeka kwenye baadhi ya zama na kudhihiri kwa wingi kwa sababu ya nguvu ambayo wako nayo, na wakati mwingine wakaingiliwa na udhaifu, wakapungua, pengine wakafifia kwa sababu ya nguvu ya batil, lakini hawatomalizika ila kwa kumalizika huu ulimwengu. Maadamu ulimwengu upo na maisha yanaendelea na Allah hajakileta kiyama bado, da'wa ya ahli sunnati wal jamaa imedhaminiwa Kwamba itaendelea kuwepo. Na hapa kuna hadithi Al-Mughira ibn Shu'bah radhiyallahu ta'ala anhu inda al-Imam al-Bukhari, الحديث في الصحيح. Ukisoma hadithi hii inaashiria kwa uwazi jambo hili ambalo nimelizungumza. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirin hatta ya'tiyahum amrullah wa hum dhahirun. Hadithi hii ina alfadhi nyingi zilizothibiti, miongoni mwa hizo ni lafdhi hili. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tazalu ta'ifatun min ummati, litaendelea kuwepo kundi katika umma wangu, pote katika umma wangu litaendelea kuwepo, hali ya kuwa limedhihiri, lajulikana, dawa yao inaonekana, litaendelea kuwepo pote hilo mpaka wajiliwe na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ni pale ambapo inapokurubia qiyamu saa, Allah subhanahu wa ta'ala hatowabakisha watu wema, atawaondosha watu wema kabla ya qiyami saa kwa kifo chepesi cha rahma, kwa kuletewa upepo laini, ambapo kila mtu mwema atakayevuta upepo ule au pumzi ile hatobakia hai, atafariki, na watabakia watu waovu, shirarul khalq, wa alaihim taqumu saa, na juu yao wao ndio kiyama kitasimama. Mpaka wakati huo da'wa ya ahli sunnati wal jamaa itakuwa imeendelea kudhihiri, na ndio tafsiri ya wanawachuoni wetu imekuja kutafsiri hapa, hatta yatiyahum amrullah, kwa maana wataendelea kuwepo ila an taquma saa wa hum dhahirun, hali ya kuwa wao wamedhihiri. Kwa hivyo ndugu zangu, hii manhaji ya ahli sunna wal jamaa sio manhaji ya mpito, sio da'wa ya kipindi fulani. Twazijua sisi manahij na da'awat ambazo ni da'wa za misimu na mpito. Limetokea jambo utawaona wakidhihiri na makelele, halafu baada ya muda hutowaona tena kabisa. Zaitwa da'wa za mpito, da'wa za misimu. Lakini da'wa ya ahli sunnati wal jamaa ni da'wa ya kudumu, kwa sababu imedhaminiwa kubaki. Kwa hivyo isifikie mahala watu wa sunna na jamaa mkakata tamaa, labda kwa sababu mnapitia kipindi kigumu cha da'wa, pengine uadui unaoletwa na watu wa batil juu ya da'wa hii ukawa ni mkubwa, au pengine katika mji wenu kuna ugeni wa da'wa, bado watu ambao wanaikubali na kuitaka da'wa hii ni wachache, kwa hivyo mna ugeni. Hilo jambo la uchache, jambo la ugeni, jambo la udhaifu lisiwape unyonge, maadamu mmeisimamia da'wa hii kwa misingi yake. Hakuna ambaye ataweza kuifuta da'wa hii, itaendelea kuwepo. Na historia tu ya da'wa hii, achilia mbali ukianzia huko mwanzoni mwa Uislamu, tuchukue historia fupi tu ya namna da'wa ya ahli sunnati wal jamaa, ad-da'watu as-salafiyya, ilivyoingia katika huu ukanda wetu wa Afrika ya Mashariki. Ilipata upinzani mkubwa sana, kwa sababu da'wa ya ahli sunna wal jamaa imetanguliwa na da'wa ya watu wa bid'a wakiongozwa na as-sufia, masufi, watu wa turuq Ndio waliotangulia katika miji hii ya ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, wakakita mizizi, wakasomesha ule usufi kwa turuki zake, watu wakakulia katika sufia wakiona kwamba ule ndio Uislamu kwa miaka na mikaka. Allah Azza wa Jal kwa kupitia waja wake aliowakhitari, wakenda kusoma, wakarudi katika miji huku walikosoma, wakaipata da'wa ya haq, da'wa ya ahli sunnati wal jamaa, wakaivusha katika miji yao. Niambieni ule uadui uliopatikana mwanzoni mwa da'wa hii ya ahli sunna katika miji yetu ulikuwa uadui mkubwa sana. Pana watu wamedhuriwa kwenye viwiliwili vyao, wamejeruhiwa kwa sababu ya da'wa. Pana watu wamepoteza maisha kwa sababu ya da'wa hii. Someni tu historia fupi ya kuingia sunna katika miji ya Afrika ya Mashariki. Pana watu wamefilisika kwa sababu ya da'wa hii. Pana watu walifungwa katika magereza mbalimbali kwa sababu ya da'wa hii, kwa propaganda na uchochezi uliofanywa na watu wa bid'a juu ya da'wa ya sunna. Wakati huo watu wa sunna wanyonge, hawana misikiti, hawana madaris, wanaombaomba misikiti ya watu, wanakaakaa katika majumba ya watu, mmehifadhiwa kwenye chumba fulani, wamekita kita mahema kwenye viwanja tu. Wa ma'a dhalik ayyadahumullah, pamoja na hivyo Allah amewatia nguvu. Leo katika maeneo mengi ya ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, da'wa ya ahli sunna wal jamaa inafahamika na inasikika, na kuna baadhi ya maeneo da'wa hii ina nguvu kubwa. Na kwenye kipindi ambacho tuko cha utandawazi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, da'wa ya ahli sunna wal jamaa imeendelea kupasua mawimbi, imetawala albayan, mambo ya kubainishwa kuhusu Uislamu yanazungumzwa wazi wazi na maduati na mashekhi mbalimbali wa sunna. At-tahdhiru, tahadhari na maonyo, arrudud ala almukhalifin, watu wa batil kujibiwa na kufanyiwa rad. Jambo hilo limeenea leo katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Ahlus sunna lahum masajiduhum, watu wa sunna wana misikiti yao, walahum marakizuhum, ahlus sunna wana markazi zao za ilmu, yuallimun, yuhafidhun, wanafundisha, wanahifadhisha. Bali ahlus sunna wal jamaa wameungana, lahum ziyarat, wanatembeleana, huyu anakwenda kule na yule anakuja huku, wanavuka mipaka. Utaona wengine wako Tanzania wakifanya da'wa, wengine wako Kenya wakifanya da'wa, wengine Uganda, wengine Rwanda, wengine Burundi, Mozambique na maeneo mengi katika Afrika ya Mashariki na maeneo jirani wakitembeleana. Utaona watu min ahli sunna wakitoka Tanzania kuja da'wa kwa ndugu zao wa Kenya, watu min ahli sunna wakitoka Kenya kuja Tanzania, wengine Waganda wakienda Rwanda, watu wa Rwanda wakija Uganda, wa hakadha na miji mingine. Sikwambii da'wa ya ahli sunna kwa mustawa wa alam, kwa mustawa wa kilimwengu. Da'wa ya ahli sunna si tu imebakia fi biladi al-arab, katika miji ya Waarabu labda useme huko ndio asili iko huko tu. Da'wa ya ahli sunna ina nguvu kuliko da'awati nyingi fi biladi al-gharb, katika miji ya magharibi, Europe. Da'wa ya ahli sunna ina watu duat, muhaqiqun, muallifun, wenye kutambulika na maulama wako Europe wanafanya da'wa.
Amerika, bara la Amerika kuna da'wa ya ahli sunna, wana vituo na masajid, na kasi ya kukua da'wa ya ahli sunna yaonekana kiasi ambacho wale waliokuwa wakileta vita na uadui kwa ahli sunna wal jamaa wamekurubia kukata tamaa, kwa sababu kila wanavoleta uadui ndivyo da'wa inavyoshamiri. Yaani huu moto wa da'wa ya ahli sunna ulivyo, unavoleta uadui katika da'wa ni kama vile unamwagia mafuta ya petroli kwenye moto, ule moto wake unakuwa mkubwa zaidi na futuhat zinaongezeka zaidi. Kama walikuwa hawana msikiti, kwa sababu ya uadui wako watapata msikiti. Kama walikuwa wana msikiti mmoja, kwa sababu ya uadui wako watapata na mwingine wa pili na watatu. Idhan nilikuwa ninafafanua hapa kwamba hii da'wa ya ahli sunna wal jamaa imedhaminiwa kubakia. Lakini si hilo tu, ndugu zangu Waislamu, manhaj ya ahli sunna wal jamaa ni manhaj yadhmanu li ahliha an-najata min an-nar wa min ad-dalal fi hali iftiraq al-umma. Katika mambo yenye kuonyesha hii ni dawa ya haki, dawa ya ahli sunna wal jamaa inawadhamini watu kwamba wataokoka na moto wa jahannam, wataokoka na upotevu wa kila aina, kipindi ambacho umma umeingia kwenye mzozo. Bimaana idha dhaharat al-ikhtilafat watafarruq, zikidhihiri ikhtilafati kwenye umma, watu wakakhtilafiana na kufarikiana, basi wale ambao watasalimika kutokana na waid wa kustahiki moto, wale ambao watasalimika na kuingia kwenye dhalala albid'a, ni wale ambao wataishika manhaji ya ahli sunnati wal jamaa. Hadithi ya Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma inda al-Imam Abi Daud rahimahullahu ta'ala, wal hadithu sahihun, na hadithi hii ni thabit. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala wa inna man kana qablakum min ahli al-kitabi iftaraqu ala 73 firqa, tambueni kwamba wale waliopewa kitabu kabla yenu alyahudu wan nasara iftaraku ala 72 firqa, afwan, tambueni kwamba wale waliopewa kitabu kabla yenu hawa ni alyahudu wan nasara, walifarikiana katika makundi 72 ahlul kitabu hao. Katika baadhi ya riwayati imekuja iftaraqu ala 72 milla, imekuja kwa lafdhi ya milla. Thumma qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa inna hadhihi almilla, na hakika milla hii ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sataftariqu ala 73 firqa, watakuja kufarikiana juu ya makundi 73. Kisha akasema Mtume alayhi salam, ithnatani wa sab'una fi an-nar, makundi 72 yatakuwa ni ya motoni, wa wahidatun fil janna, na kundi moja litakuwa ni la janna. Riwaya hii ya Abu Daud ikataja wa hiya aljamaa, kundi hilo ni kundi la jamaa. Al-Imamu al-Hakim katika al-Mustadrak ikaja ziada alipoulizwa Mtume alayhi salam, ni nani hao watakaosalimika, hiyo jamaa ni nini? Qala hiya ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Ziada inda al-Imami al-Hakim fi al-Mustadrak, akasema ni ile kundi ambalo hiyo jamaa ni wale ambao wako kama Nilivyo mimi leo na masahaba zangu. Yani wana mfumo kama niliyokuwa nao mimi hii leo na masahaba zangu. Utaona ndugu yangu Muislamu kwamba manhaji ya ahli sunnati wal jamaa imewadhamini watu wake wale wenye kuifuata kuokoka katika wakati wa iftiraq. Wataepushwa na mambo ya bid'a kwa sababu ya kufuata jamaa. Na ndiyo maana sisi katika da'wa yetu twawalingania watu kufuata njia hii ya salaf, kufuata jamaa, na tukiwaambia watu muwafaqatul jamaa fi din hiya salama min alfitan wa min ad-dalal, kuwafiq aljamaa, kwenda sambamba na salaf katika dini yetu, hili jambo ndiyo usalama kwenye kipindi cha fitan, kwenye kipindi cha iftiraq. Makundi ya bid'a yanaendelea kudhihiri, kila uchao yanazuka, makundi ya bid'a yanalingania. Salama zetu sisi ni kuiandama sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Usibakie kusema tu sasa nishike wapi, tunayumbishwa, kila mmoja anazungumza, mimi sikusoma, sielewi nishike wapi. La, usiyazungumze maneno hayo. Hebu badilika, fuatilia Uislamu wako. Mahala pa kushika pamesemwa, maelekezo yameshatoka. Hizi ikhtilafu zimetabiriwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba zitatokea. Kwa hivyo kutokea kwake hivi sasa ni kusadikisha utabiri wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa maa dhalik, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitaja dawa na alitupa suluhisho. Zikitokea ikhtilafu hizo, shikeni njia ya salafu salih aljamaa. Akaifafanua hiyo njia ni kama alivyokuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zake. Sasa usalama kama huu huwezi ukaupata katika makundi ya batili. Usalama kama huu huwezi ukaupata inda al-khawarij, huwezi ukaupata usalama huu kwa makhawarij, utapotea tu. Wale hawafuati jamaa, wale wanafuata matamanio yao na rai za viongozi wao, ala khilafi sunna wal jamaa. Salama kama hii huwezi ukaipata inda alqadariya, kwa wale wenye kupinga qadar, wakisema la qadar, hakuna qadari kabisa, wa anna al-amra unuf, na kwamba jambo siku zote ni jipya bwana, mambo yanajulikana baada ya kutokea, hakuna kukadiriwa hapo. Ndivyo wanavyosema qadaria. Dhullal ni watu wapotevu katika mlango wa qadar, mlango nyeti kabisa katika imani. Usalama huu wa kuokoka na moto, kuokoka na bid'a na dhalala, huwezi ukaupata inda aljabriya, ambao ni ndugu zao qadaria. Hawa wamevuka mipaka kwenye kuithibitisha qadar. Alqadaria ni ghulat kwenye kuipinga qadar, aljabriya ni ghulat kwenye kuithibitisha qadar. Wao wanaona kwamba alabdu musayyar, mja ametezwa nguvu, la ikhtiyara lahu, hana khiari katika mambo. Aljabriya wakasema hivyo, na sisi tuna khiari katika kila jambo. Allah ametupa khiari ya kufuata au kuacha. Wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, tuna khiyar kamil. Kwa hivyo aljabriya wamepinda. Usalama kama huu huwezi kuupata kwa almurji'a, kwa wale murji'a alladhina arja'u al-a'mala an musamma al-iman, wale ambao wameachelewesha matendo kwenye imani, hawayazingatii kwamba matendo katika imani. Kwa wao al-iman huwa mujarrad al-qawl, bas itatosheleza hiyo.
wala matendo hayana msingi wowote katika imani. Hao ni almurji'a. Huwezi kupata usalama kwa watu kama hawa, huwezi kupata usalama huu wa kusalimika na nar na dalal inda rafidha ashia, ambao dini yao ni kuwatukana na kuwatweza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakiwemo al-khulafa ar-rashidun, hasa hasa Abu Bakarin wa Umar wa Uthman, bali wakuwatweza na kuwatukana watu wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali wana i'tiqadat batila, wana itikadi za batil za ajabu juu ya Qur'ani na mengineyo katika mambo ya Kiislamu. Huwezi ukaupata usalama huu inda Rafidha, wala huwezi kuupata usalama huu inda Sufia, kwa masufi hawa, watu wadufu hawa, watu wadufu hawa na kucheza, watu wa tarika za kukohoa, wenyewe wakiona kwamba ni dhikri, wao ni ngoma na kucheza misikitini, nje ya misikiti, wakidai kwamba wanamsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumswalia, na kwamba wao wanampenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuliko wale wasiopiga ngoma, kuliko wale wasiofanya hayo maulidi. Bali watu wa kukohoa wanaona kwamba kule kukohoa, vile vikao vyao vya kukohoa ni vikao vikubwa vya dhikri, vinashinda hata kuswali. Na ndiyo maana mara nyingine wale mawalii wao, wale makhalifa wa zile turuq, wakati mwingine wanapitwa na vipindi vya swala na wakitoa hoja kwamba wao wanafanya dhikri kubwa zaidi, na wale wala si watu wa swala. Yawezekana muda wa kuswali wao ndio wanakula. Asufia na hawa watu wa turuq, wao jambo la swala kwao halina maana kubwa sana kuliko yale wanayofanya. Limadha? Liannahum khalafu sunna. Sasa huwezi kupata usalama wa kusalimika na nar na dhalal kwa njia ya asufia, kwa sababu wao tayari wamekwenda kinyume kabisa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yale wanayoyafanya Mtume hakuyafundisha wala masahaba zake. Si kwenda kinyume tu, bali wamemzulia, wameongeza yasiyokuwemo katika da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Usalama kama huu huwezi ukaupata inda alhizbiyin, kwa makundi yao mbalimbali. Usalama kama huu huwezi kuupata kwa mahizbi, kwa makundi yao, sawa sawa ni wanaharakati wa kisiasa hizbiyun, kama kile chama cha Muslim Brotherhood, Al-Ikhwan Al-Muslimun, wale ni wanaharakati wa kisiasa wenye mrengo wa Kiislamu. Hizbu Tahrir, wafuasi wa An-Nabahani. Huwezi kupata usalama wa da'wa kwa kuwafuata watu kama wale, huwezi ukaupata usalama wa da'wa. Lakini pia makundi mengine ya hizbiyin ambayo yanafanyika, watu wa vyama, wabaguzi wa kubaguana kwa makundi yao. Da'wa ya Mtume alayhi salam ni da'wa ilikuja kuwaunganisha watu wote, haikuja kuwabagua. Lakini huwezi ukaipata salama hii kwenye makundi mengine mapya mapya yaliyozuka hivi karibuni, kama Jamaatu at-Tabligh. Matablighi hawa mwafahamu, watu wenye kujiita watu wa da'wa, watu wa kusafiri miji hadi miji wakilingania la ilaha illa Allah kwa kutoka siku 3 au siku 40 au mwaka mzima. Makundi ambayo yanalingania katika da'wa bila kuanza msingi wa elimu, yani kuwatoa watu maskani wakawatia misikitini, wakawapa vitabu vya Kiswahili wavikrem kwa yale yaliyoandikwa, Kisha mtu anasimama mbele hapa akazungumza, la Qur'an inda wala sunna wala fiqh wala tafsir wala ayi shay, hajasoma dini, lakini atasimama atazungumza, ushahidi wake atatoa visa vya uongo ambavyo havina sanad, na kama vinayo hiyo sanad, ukifuatilia sanadi yake ni mbovu, ima dhaif au dhaifun jidda au munkar au maudhu. Wakavitaja misikitini, katika vibula hivi vya misikiti, wakazungumza watu wajinga kwa sababu ya da'wa yao, na wao wanaona kwamba ndiyo kuokoa umma. Matablighi kuwasikiliza wenyewe wanatia huruma, waona kufanya vile ndiyo kuusaidia umma, lakini wamekhalifu da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutakuja kuona da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dawa ya ilmu. Ikiwa wanaamua kufanya da'wa, alhamdulillah, hiyo ni khair, wafanye da'wa, lakini kwa utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kweli pana watu wameacha da'wa, watu hawalinganii, Waislamu wengi wamepotea vijijini huko na maeneo mengine. Ni kweli da'wa inahitajika, lakini ni ile ile ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sio kufuata ndoto za Muhammad Ilyas kwamba yeye ameota. Anajieleza hivyo muasisul jamaa kwamba ameota, kwamba ameoteshwa kwamba umma unapotea, asimame kwa ajili ya kuutetea umma. Hiyo ndiyo asili ya kuanzisha jamaa. Fikra hizi zilimjia ndotoni, na wanaona yule bwana ni wali, ni mtu huko Barahindi, na ndoto za mawalii ni haki. Kwa hiyo wanatabik da'wa yao kupitia zile ndoto. Hiyo haitoshelezi, na huo sio utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasome alafu waje kulingania. Ni kama sisi pengine ilikuwa tuswali, tulipoamua kuswali tukafuata utaratibu wa swala, au tulipolinganiwa kuswali tukafuata utaratibu, tukajitaharisha kutokana na najis au hadath al-akbar wal asghar, tukatawadda, tukaingia misikitini, tukaswali kwa utaratibu wa swala kwa vipindi vyake. Sasa haina maana kwamba maadamu watu wengi hawaswali, watu wengi ni matari kuswala, ukapata jazba na hamasa kwamba potelea mbali, wacha niingie msikitini niswali. Ukaingia msikitini bila ya udhu kwenye safu, Allahu akbar. Ulipoambiwa shekhe, hebu kwanza katawadhe kwanza, una udhu kwanza, katawadhe pale alafu uje kuswali. Unapoambiwa hivi ukajibu kwamba sasa wahangaika na mimi ambaye naswali bila ya udhu. Pana watu maskani kule hawaswali kabisa, wanakunywa kahawa pale. Wewe baada ya kuwafuata wale, mimi nishakuja bwana, mimi nishajisogeza hapa. Kweli hiyo ni hoja sawa? Kwa hiyo itakuwa wewe uko sawa kuliko wale ambao wako maskani pale. Wale waliokuwa maskani wamekosea kwa sababu wameacha swala, swala imewapita, wanatakiwa waje kuswali. Na wewe uliokuja kuswali bila ya utaratibu wa Mtume kuhusu hiyo swala umekosea, na pengine wewe umekosea zaidi. Yawezekana walio maskani ukiwaambia kuswali wala wasitetee swala la kuswali bila ya udhu, watakwambia tuombee dua, wallahi tutakuja inshallah, shetani atuchezea bwana, tuombee dua tuje kuswali, tupenda tu kama nyinyi. Pengine hawatotoa hoja kama zako. Sasa wewe unatuletea wanasema ra'yun jadid, fikra na bid'a ndio inapoanzia hapo. Wewe utakuwa ni muasisi wa jamaa, unataka kuanzisha kundi lako wewe lenye hoja mpya katika Uislamu. Huu ni mfano wa da'wa za batil kama tablighi. Wao wamekasirika kwa sababu da'wa haifanyiki, Waislamu wengi wanapotea, wakaamua kufanya da'wa bila ya elimu, wanafanya da'wa kwa hisia. Kwa maana waje hapa wakae, wawe wanaswali hapa qiyamul layl, Wanafanya ikram, wanapika vyakula vyao wakiwaalika watu kula, haya twende tutoke. Wanaona ile ndiyo dawa. Watu wengi wajinga. Na mimi ninashangaa kikundi kile, kuna baadhi ya jamaa zao wale viongozi wao, baadhi yao wana maarifa, hata hawasomeshi watu wao. Sasa huwezi kupata usalama kwenye mfano wa da'wa ya kitablighi. Idhan manhaji ya ahli sunna wal jamaa katika kheri zake inakupa usalama wewe wakati wa ikhtilaf na firaq, kwa kuepushwa na moto na kuepushwa na bid'a. Na ndiyo maana tuwalingania watu kuiandaa da'wa hii. Kadhalik katika mambo yenye kuonyesha usalama na kheri ya da'wa hii ni manhajun tawaada Allahu liman khalafahu wa a'rada anhu bil'adhab al'ajil wal-ajil. Manhaji ahli sunna wal jamaa kwa hakika ni manhaji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewakemea wale wote waliokhalifu manhaji hii na kuipa nyongo, amewakemea kwa kuwaletea adhabu. Adhabu hii ima itakuja mapema au itachelewa, lakini ni wenye kuadhibiwa kwa sababu ya kuikhalifu manhaji hii ya ahli sunna, tariqatu salaf, kuikhalifu njia ya wema. Wewe unakuwa ni muovu kama vile kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo yoyote ambaye atampinga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kumbainikia uongofu na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, Allah azza wa jalla anatuambia tutamuelekeza huko alikoelekea, nuwallihi ma tawalla, tunamueleza, wanasema Waswahili, tunamueleza, tunamuachia jambo lake aangaike nalo, wanuslihi jahannam, na tutamuwasilisha katika moto wa jahannam, na haya yatakuwa ndiyo malipo yake ya akhira. Idha lam yatub, ikiwa hatotubia akarudi katika njia ya salaf na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi huyo atastahiki moto, na huko jahannam ni mafikio mabaya sana ambayo anafikia mtu, ni akiba iliyokuwa mbaya. Sasa manhaji hii ahli sunna wal jamaa kuifuata siyo khiari, ukasema kwamba mimi naona nyinyi kuweni masalafi na mimi wacha nibakia huku niliko kwenye utablighi wangu, kwenye huu ikhwani wangu, alafu kazi yetu ni moja tu, muhimu tupeane udhuru, yale ambayo tunaafikiana tutasaidiana, na yale ambayo tukhtilafiana basi tupeane udhuru, tusilete farqa katika umma. Sisi wote ni Waislamu, tunatamka la ilaha illa Allah, mtume wetu ni mmoja Muhammad alayhi salatu wassalam, kibla chetu kimoja, sote tumefunzwa kuelekea Maka wakati wa swala. Kwa hivyo sisi ni wamoja tu, ikhtilafu hizi zisifanye tugawanyike. Twakwambia kufuata njia ya ahli sunna wal jamaa siyo khiari, ni agizo. Ikiwa unafuata da'wa ambayo hawajaifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wewe umeahidiwa moto na ni mafikio mabaya hayo ya motoni. Kwa hivyo kuna watu wanadhana kwamba hili jambo lina khiari, unaweza ukaamua kufuata, na ndiyo maana wengine waona kwamba na wao wako sawa tu, ni kama masalafi tu, sisi wote watu wa sunna shekhe, kuna tofauti gani? Lakini anayazungumza maneno hayo hali ya kuwa amesimamia kundi lenye kukhalifu manhaji ya ahli sunna wal jamaa, na pengine mashehe zake wanawafanyia tani wale wenye kujinasibisha na salaf kwa wazi kabisa.
Lakini anatoa lugha za kuwadanganya pengine watu wasiojua. Sasa ndugu zangu, hayo niliyoyataja yanaonyesha khairia ya da'wa hii ya ahli sunnati wal jamaa, na kwamba ndiyo da'wa ya haki na ndiyo Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni sehemu ya kwanza ya muhadhara huu, ni kama kuweka taasili, kuweka msingi ili muhadhara huu upate kufahamika. Iko sehemu ya pili insha Allahu taala, tutakuja kutazama kwa ufupi alama za kuitambulisha njia hii ya ahli sunnati wal jamaa, baada ya kuona kwamba hii ndiyo njia ya haki na ndiyo Uislamu, na kuna mambo mengi yanaonyesha kwamba ahlus sunna wal jamaa ndiyo watu wa haki, hayo ambayo niliyoyataja, lakini ziko alama za kuitambulisha manhaji hii kwa mtu yeyote wa kawaida anaweza akatambua alama hizo. Au wewe ambaye umeisikia da'wa hii na ukaikubali, watakiwa ujipambe na alama hizi. Vitu hivi vinaitwa maalim, alama za kuitambulisha da'wa ya ahli sunnati wal jamaa. Wengine katika ahli sunna wanaziita almumayyizat limanhaji ahli sunnati wal jamaa, vipambanuzi vya kuipambanua manhaji ya ahli sunnati wal jamaa. Hili tutakuja kulieleza katika sehemu yetu ya pili ya muhadhara huu. Tutataja baadhi ya vipengele insha Allah taala vya muhimu sana ambavyo pengine vitakuwa vina maelezo na mifano ambayo inaendana na wakati wetu na mazingira yetu. Kwa sasa tungekomea hapo, tukafanya kwamba hii ni awamu ya kwanza, kwa sababu kila nikiwatazama darasa imekuwa ndefu na watu wanahitaji kupumzika. Kwa nitawapa fursa hapa ya kunyoosha nyoosha viungo, alafu baada al-maghrib insha Allah taala tutaendelea kidogo katika kukamilisha muhadhara.